Naam, karibu tena mtazamaji wetu katika Shiloh TV, Gospel to the Whole World. Tuko katika kipindi tunakiita Story Behind the Glory, na tuna mgeni wetu ambaye ni Kasisi Sammy Njau. Amekuwa akituhadithia kuhusu historia yake na safari yake ya maisha mpaka pahali ambapo Mungu amemfikisha, na ako na jambo nzuri sana ambalo analotuelezea kuhusu masomo yake ya masomo ya Biblia, na haswa wakati ambapo anaenda kumalizia. Ako na changamoto, naweza ziita mara tatu. Ako na changamoto, jambo la kwanza kwamba school fees imekuwa sasa inapungua pahali ambapo anapoitoa, na pia ana jambo lingine ambalo linamchanga moyo kwa sababu ana mambo ya ndoa ambayo inayoingia baada ya kuchokozwa sana na mkufunzi wake, ambapo anamwambia kila wakati akiingia darasani kwamba je, umeoa na utaoa lini? So amekuwa na jambo hilo, na changamoto ambayo pia ni ya tatu ni kwamba ameweza kuanza mambo haya. Sijui itakuwaje, sijui kama ni yapi atakayomalizia ya kwanza, na sababu tuko naye hapa, karibu sana katika studio zetu mara tena, uweze kutuambia jinsi ambavyo mambo haya umeweza kuyashika yote, na ni gani yalifika kwanza na ni gani ambayo yalikuwa ya kumalizia baadaye.
Asante.
Karibu sana kwa studio zetu. Naam.
Asante sana. Nashukuru sana ndugu Elijah kwa sababu ya makaribisho katika kipindi hiki cha Shiloh TV.
Naam. Naam.
Kwa hivyo niliacha mahali ambapo nimeenda introduction kwa my father-in-law, na ilikuwa ni kama kujaribu kama nilivyotangulia kwa kipindi hicho chingine.
Naam. Naam. Naam.
Nikasema tukawa ni introduction tunaenda kufanya, na tumeenda na our best couple.
Naam.
Tulipofika kule nikasema kwamba baba, my father-in-law, tukapendana tu vile watu wanapendana, na ikawa sasa ni kama watu walizoeana, yani ikawa si kama wageni mara tena.
Naam. Aha. Aha.
Na ikafanyika ya kwamba tulipotoka, my father-in-law akaambia fiancé wangu, huyo kijana nimempenda, na kama nilivyoona anaweza kuwa hana mali, lakini tayari mimi nimempenda na nimempokea.
Ah. Nimempenda. Aha. Aha.
Kwa hivyo mwambie hivi, asiwe na hofu.
Yep.
Mwambie wakati atataka kukuja, yeye ako tayari, ako karibu, na kile atakuwa nacho umwambie aweke kwa bahasha kile atakuwa nacho kwa sababu ya kuja kuomba harusi.
Naam. Aha.
Kwa sababu ninataka aombe harusi siku yenye atakuja. Chochote atakuwa nacho na aweke kwa bahasha. Na my father-in-law akasema, nitaambia wazee ambao watazungumza, wale wanafanyaga hizo marriage negotiation, nitawaambia wasifungue hiyo bahasha, na itazungumzwa ikiwa kwa bahasha, lakini mtaandika tu hapo juu ni nini mumeweka, lakini nitahakikisha haitafunguliwa.
Naam. Aha. Imewekwa ndani. Aha.
Na hivyo ndivyo tulifanya. Kwa hivyo wakati tulipoanza mipango, ninaambia wazee wa kanisa wanipeleke kwa mipango yangu, na kisha ninawaambia sitaki yeyote ajue, hata kanisa sitaki kuwe na clue ya kwamba ninaoa, kwa sababu najua sasa niko shuleni na sikutaka mambo hayo kuenda sana.
Yep. Aha. Aha. Naam.
Na wazee wa kanisa nao wakaweka siri, tukaenda siku hiyo. Lakini siku hiyo walipokuwa tukienda, nikawaambia ile kitu nimewapatia, ile iko kwa bahasha, nyinyi mkifika huko muende muombe harusi, mniombee harusi.
Aha. Naam. Aha.
Wakaniambia haiendagi hivyo. Tumefanya marriage negotiation nyingi dowry, haiendagi hivyo.
Aha. Aha.
Siku ya kwanza huenda inakuwa tu ni kama ile introduction, huwezi kuzungumza mambo ya harusi siku hiyo. Kwa hivyo tutaenda mara zingine kama mbili. Kwa hivyo mara ya tatu sasa tunaweza tukaomba harusi, maana hivyo ndivyo kawaida na hiyo ndio desturi. Nikamwambia nyinyi nisikizeni, maana my father-in-law to be amesema hivyo.
Naam.
Wacheni tujaribu, kama haitawezekana mimi sitakuwa na shida, na kama itawezekana, lakini vile alisema wacha tutimize hivyo.
Aha. Kweli.
Wazee wa kanisa wakaniambia tutafanya hivyo kwa sababu unasema, lakini vile tunajua haiendagi hivyo.
Aha.
Na tukaenda. Ajabu ni ya kwamba tulipofika kule na wazee wakaomba harusi, mimi nikapewa harusi the first day.
Yaani tumefika, nimepewa harusi.
Mhm.
Lakini nikaambiwa kabla hujamaliza mipango yote, at least hivyo umekuja leo utarudi, na hivyo umekuja leo ukuje tu hivyo, ama ukiweza uongeze.
Naam. Utarudi. Aha.
Hawaongei ni nini nimeleta, hawaongei mambo mengine.
Aha. Mhm.
So mambo ya harusi ikaanza.
Aha.
Tuliporudi sasa nyumbani na tunaongea na best couple na tunaongea na wazee wa kanisa, na niliwaambia hii mambo nataka tunyamaze mpaka wakati wa harusi utakapofika.
Aha. Mhm. Naam.
Lakini tukaanza kuulizana. Sasa tuko mwezi, tulienda mwezi wa 9 sasa wakati wa dowry.
Aha.
Tukasema sasa ni mwezi wa 9
Mhm.
na tumepewa harusi.
Aha.
Kwa nini tugoje mwaka ujao? Tunagojea ni nini hasa tutakuwa tunagojea?
Tunagojea.
Sasa mipango ikaanza kupangwa, tukaanza kupanga mipango.
Haya. Aha.
Ile mambo nilikuwa nimesema ni the following year, tunairudisha nyuma bado.
Aha. Aha.
Tunasema harusi inaweza kuwa mwaka huu, lakini sasa ninasoma. Sasa tunaangalia date zangu za graduation na tunaangalia date za harusi.
Aha. Naam.
Tunaona date za harusi inaweza kuwa ni 9th of November 2002 kwa sababu December
Aha. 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 Aha.
ndio tunafanya graduation. Actually hata graduation sikumbukagi date, mimi nakumbukaga date za harusi.
Za harusi.
Ilikuwa ni 9th of November 2002.
Aha. Naam.
So tukapanga hizo tarehe na tukakubaliana ya kwamba harusi iko na sija graduate.
Ah.
Sasa tuko ninaenda tamu ya tatu.
Tamu ya tatu.
Katika hiyo tamu ya tatu, kumbuka nilikuambia ile account nilikuwa natoa, kumbe nimerudi kwa deni mara tena.
Ulikuwa unatoa tu. Ah.
Sasa nimerudi kwa deni kwa sababu sikuwa na pesa zingine.
Aha. Kweli.
Na ikawa ni kipindi ambacho pia wakati nilisema nitaoa,
Aha.
ikawa ni wakati mgumu sasa tena nimeanza maisha yakawa magumu hata zaidi.
Naam. Aha.
Nakumbuka kuna wakati nilikuwa nakaa kwa wiki moja na kunywa kikombe cha chai ama kitu kama hiyo, na sikufunga, nimefunga.
Hmm. Kwa wiki.
Sijafunga, ni chakula nimekosa. Na kama vile nilivyokuambia, mimi si wale watu ni outspoken, kwa hivyo ninaweza kulala njaa mtu akiwa na chakula.
Aha. Kweli. Mhm. Aha.
So tayari nilikuwa nimemaliza zile pesa na nimeanza upande mwingine, nimeanza mambo ya harusi, na ni harusi ninafanya kwa imani, maana hakuna pesa.
Naam. Aha. Naam. Aha.
Kwa hivyo ikawa wakati sasa ninarudi kwa muhula wa tatu ndio ninafanya graduation. Lakini graduation, kabla ya kufanya graduation lazima niwe nime clear school fees.
School fees. Naam.
So na ikafanyika ya kwamba sasa ile neema ilikuwa inafanya kazi ni kama iliendelea kupunguka kwa shule, maana sikuambia ninaoa.
Aha.
Na wachungaji wengine walijua nimefanya fundraising.
Aha.
Kwa hivyo sikutaka hiyo mambo iweze kutokea kwa watu.
Aha. Aha.
Nilitaka watu wajue niko na pesa, lakini shule imeanza kunidai.
Mhm. Wa.
Niko na deni, na nikaambiwa kama hutalipa hiyo deni hakuna kugraduate.
Aha. Wa.
Na tayari sasa mipango ya harusi ndio hiyo.
Aha.
Nikasoma, nikafanya mitihani. Sorry, nikasoma kabla ya kufanya mitihani ndio sasa principal aliniita kwa ofisi.
Aha. Hmm.
Akaniambia sasa, kulingana na policy ya shule hii hatutakuruhusu kufanya mitihani hata kama umesoma.
Aha. Ukiwa na deni.
Hiyo muhula itakaa kama imepotelea mpaka wakati utakapolipa.
Aha. Lipa. Aha.
Nikifikiri ni mzaha, wengine wanafanya, ikafika siku ya mitihani, ninaambiwa sasa badala ya kukaa hapa na tunakuhold hapa na haujalipa fees na hauta graduate.
Aha. Aha.
Na sasa ni wiki ya nimebakia wiki 2 to graduate.
Wow.
Nimesoma moja, nimefanya mitihani.
Aha.
Sasa ya pili, kabla tuingie ya pili, ndio sasa mambo ya kulipa fees inakuja.
Aha. Aha.
Unajua nilitumwa nyumbani
Ha.
kwa sababu sina fees na lazima nilipe kwanza, na siwezi kukaa shule Kwa sababu hata nikikaa shule hakuna kitu ninafanya.
Aha. Ndio. Hakuna kitu nafanya.
So nilitumwa nyumbani na principal na nikaenda nyumbani.
Kweli. Mhm. Ah. Mm.
Nilipokuja nyumbani, sikuenda nyumbani, sorry, nilikuja nyumbani halafu nikaenda sasa kwa wazazi.
Aha.
Maana sasa Nakuru,
Aha.
ya kwanza sina chakula, ya pili ninaoa, na kuna mambo sitaki izungumzwe. Unajua kuna zile hadithi hutaki zitoke.
Aha. Kweli, kweli, ya.
So nilienda nyumbani na nikaambia mama yangu vile ilivyo na vile imeendelea, na sasa sita graduate.
Mhm. Aha.
Mama yangu akaniangalia, akanihurumia sana.
Aha.
Akaniambia nina dama hapa na huyu dama ninaweza kumuuza, na hata kama pesa hazitatosha, nafikiri nilidaiwa sijui zilikuwa 19,000, lakini zile ningeweza kupata ni 6,000.
Ah. Aha. Ah.
Dama angetoka 6,000.
Wow.
Na mama akauza dama, akamuuza kabisa, akanipatia 6,000.
Aha. Eh. Eh. Eh.
Na aliponipatia hizo 6,000 nikarudi nikapiga simu kabla sijaenda, nikapiga simu nikauliza, mtaniruhusu ni graduate na 6,000?
Mhm. Eh. Hujaenda shuleni. Mhm.
Ananiambia wewe kuja tu, wewe kuja. Nilipofika shuleni wananiambia, walimu wananiambia enda ulipe, ukilipa hiyo ndio tutaongea kama una graduate ama hau graduate.
Mhm. Aha. Aha.
Sasa hapo nikawa mkali zaidi.
Aha.
Nikawaambia wacheni tuzungumze hapa.
Mhm.
Kama si graduate, tafadhali, afadhali mniambie nirudi na zile pesa, maana dama ameuzwa.
Sitalipa. Kweli.
Nimeacha watu huko wanajitayarisha ati watakuja graduation.
Mhm.
Kama zile pesa ambazo ninalipa sita graduate, tafadhali mniruhusu, nitakuja kulipa wakati mwingine, lakini sitaziacha.
Nisilipe.
Hiyo ninawaahidi sitaacha.
Eh?
Na nikakuwa mkali kiasi.
Eh.
Wananiuliza, si wewe umekuwa na deni yetu, umekuwa ukikula chakula chetu, mbona unaona 6,000 ni tunakufanyia mabaya?
Aha.
Nikawaambia ni kwa sababu ya vile hali ilivyo.
Mhm.
Tukaongea na principal, na nashukuru sana Principal Mureithi, Bishop Mureithi.
Mm. Naam. Aha.
Akaniambia kile utafanya, nitakuruhusu graduate,
Eh.
nitakupatia gown,
Aha.
nitakupatia certificate, watu wataona umepewa certificate.
Eh. Ukipewa. Aha.
Lakini ukipewa hiyo certificate, uhakikishe umeirudisha.
Mhm.
Tukimaliza sherehe utapigwa picha, utafurahia na watu, lakini tukimaliza hakikisha umeleta certificate kwa ofisi, na nitakupatia gown uende nyumbani usherehekee na watu wenu, alafu sasa baadaye utakuja kulipa, na utakuja kulipa ukisoma hiyo semester, maana tayari hukufanya mitihani.
Mhm. Mhm. Ah. Ah. Aha.
Na tukakubaliana hivyo.
Mm. Ni muujiza.
So si unaona sasa huo ulikuwa ni muujiza.
Muujiza.
So lakini sasa tayari tunazungumza mambo hayo, na usisahau ya kwamba nimepanga harusi.
Mhm. Kweli.
Nimepanga harusi.
Mhm.
Na wakati ambapo sasa tunazungumza hivyo, mipango ya harusi tayari imeiva, lakini sitaki ijulikane.
Aha. Aha.
Sitaki ijulikane ya kwamba sorry, nafikiri kuna mahali nimeruka kidogo.
Aha.
Tumepanga mipango ya harusi, alafu sasa graduation ndio inakuja baadaye. Na nafikiri hapo kuna makosa kidogo, nitasahihisha kidogo.
Yeah. Oh. Aha.
Yeah, sababu sasa tumepanga mambo ya dowry na harusi tumepanga na kila kitu, lakini ninaenda kugraduate December.
Aha. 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 Mhm. Na harusi ni ya November 9.
Harusi tumepanga November.
Aha.
So kile ambacho kilifanyika ni wakati sasa ninaenda kwa graduation, tayari niko na mke,
Aha. Wow. Aha.
kwa sababu harusi ni November na graduation ni December.
Mhm.
So kile ambacho kilifanyika, tulipanga harusi na harusi ikawa harusi kubwa sana.
December. Mhm. Aha.
Nikaita wale wachungaji ambao walikuwa wananienjoy na walikuja kwa wingi.
Aha. Naam.
Harusi yetu ilihudhuriwa na wachungaji wengi sana, wale walikuwa wanafunzi, wakaja na tukafurahi sana.
Aha. Aha.
Wow.
Kwa hivyo tukafanya harusi date zile tulikuwa tumepanga 9th of November 2002, na tulipofanya harusi hiyo ikakuwa ni kubwa sana. Tulifanyia Nakuru, na ikawa kwa mara yangu ya kwanza ndio harusi ambayo ilikuja wachungaji wengi sana, na tukafanya harusi ambayo ilifana sana, kwa sababu tulipokuwa tunapanga mambo ya pre-wedding, yani ile ilinishangaza ni ya kwamba upande huu ninafinyika, lakini upande huu mwingine kuna mambo yanaenda vizuri.
Unarejeshwa.
Kwa sababu wakati tunapanga pre-wedding yangu, watu walianza kuongea mambo ya michele, mambo ya viazi, mambo ya mafuta, sijui mambo ya nini. Wanaambiwa hapana, hiyo hatuhitaji kwa pre-wedding. Pre-wedding tunapika mandazi, na ni mandazi na chai peke yake.
Aha. Naam.
Kwa hivyo hatuhitaji mambo ya mafuta na viazi hizo mnasema.
Aha.
So lakini wakasema bado si itahitajika kwa harusi.
Kwa harusi, right.
So katika pre-wedding yangu tulifanya pre-wedding na vitu zenye watu wali pledge walizileta zikaingia mpaka kwa harusi.
Aha.
So harusi ikawa imepikiwa, tukawa hatuna deni kwa harusi, lakini ni pre-wedding tunatengeneza.
Wow. Aha.
Na kwa hivyo nikawa nimefanya harusi mzuri sana na tumemaliza mambo ya harusi.
Naam.
Alafu sasa ninapoenda graduation sina pesa na sasa ninafukuzwa, tayari niko na mke.
Aha.
Kwa hivyo hata wakati ninafukuzwa ninakuja kwangu, alafu ninakaa na mke kidogo, ninamwambia wacha niende nyumbani, sababu sasa mambo ni magumu.
Mhm. Aha.
Na mama sasa ndiye ameenda ameuza dama.
Meuza dama. Naam, nafikiria sasa uko karibu kutuambia jinsi ambavyo ulivyomalizia shule na jinsi ambavyo sherehe ilikuwa ya graduation. Napenda kuambia msikilizaji wangu kwamba usibanduke, tutajua jinsi ambavyo graduation ilivyokuwa, lakini tunaweza kuona jinsi ambavyo sherehe ya harusi ilivyofana na jinsi ambavyo Mungu alivyomtumania. Tutapenda kujua jinsi ambavyo harusi kilele chake ambavyo kilivyoendelea, alipata kitu ama baada ya kuwa harusi imefaulu, je, shuleni kule ameweza kuwa na sherehe ya kumalizia? Usibanduke pale katika Shiloh TV, Gospel to the Whole World, tuko pamoja, tasikia tukiwa pamoja, tubarikiwe. Asante.